Ukacheze sasa na wenzako. Sawa anti? Ukacheze na wenzako. Shoga yangu za huko tokako.
Safi, kwema.
Kwema, nakuona tu na damu tu.
Hapana tu maisha.
Na habari ya siku nyingi sasa.
Ni nzuri.
Mako umenidaa wewe, yaani umepotea kiasi cha kwamba mpaka umenisahau mimi udugu wako.
Habari za hapa? Hapana, wewe ndio umenigaa shoga yangu, maana sikuoni kule nyumbani kwako.
Sema ujue nini, mimi nipo tu na harakati za hapa nyumbani. Sasa kuna kaka yangu alimleta kwa mtoto wake likizo, kwa sababu yani najaribu kuwa karibu ili niwapatanishe wao, ndio umetoka. Sasa unajua yale mambo yetu ya vikoba tena.
Oh.
Ndio kazi zetu hizo sasa.
Sasa kwa nini unaishi na mtoto wa kaka yako ambao hujamzaa?
Hapana, unajua ni nani yule? Sasa kakaangu yeye alikuwa na mke wake, lakini ndio hivyo unajua mambo ya wanadamu, hivyo akapishana pishana kauli, ndio hivyo akaondoka, akagawana watoto, ndio akabaki na yule sasa. Ndio amemleta hapa kwangu mimi kama shangazi yake kaka, yani ana shughuli zake sasa yeye. Kwa amemleta mimi kama mlezi wake, kwa hiyo sitaweza kushika shoga yangu. Lakini samahani sikukwambia wewe ubuyu ujue.
Sasa mimi nataka nikushauri. Hivi unaonaje ukamuoa yule mtoto?
Wewe tena umeanza yako ya ushirikina wewe tena.
Hapana, maana huwezi kuishi na mtoto ambao hujamzaa wewe.
Wewe nawe hapana. Unajua yule yaani kabisa ni mtoto wa ndugu yangu wa damu. Kwa hiyo sasa nikamfanyia unyama wowote. Namchukulia kama mtoto wangu. Yaani kama nilivyowachukua wale watoto kwenye kituo cha mayatima nikawaleta hapa nyumbani kwangu, ndivyo naye nitakavyomlea kama mtoto wangu bila kuwanyanyasa wale. Unaona?
Hapana, mimi na mganga wangu. Yaani ukienda pale huyo mtoto wa mroga tu anakufa. Alafu kaka yake unamdanganya kuwa anacheza na watoto wenzake, tukishangaa akadondoka chini.
Hapana ndugu yangu. Hapana, unajua nini mimi, yani mimi namwabudu Mungu. Kwa hiyo katika hiyo mambo ya ushirikina kwa shoga yangu utanisamehe kwa hilo kwa kweli.
Hapana, Mungu sio chochote. Yaani wewe mganga wako anaweza kafutika yote.
Vipi kama ningekwambia mwili mtoto wako?
Hapana.
Kwa hiyo kwa kweli mkuki kwangu kwa kweli inauma, si ndio?
Ndio.
Hapana sana mimi siwezi nikafanya hivyo, unaona? Kwa hiyo tu mimi naishi naye kwa amani hivyo tu, nampenda tu kama mtoto mwingine.
Sawa.
Labda tu nyumbani nikakuonyesha.
Haya.
Ah, twende. Mimi nataka hata sijui wamhamishie huko asomee huko kwangu.
Hapana, tumwache aende kwa kaka yake. Asante shoga yangu.
Du, hata nahisi hilo ameenda kucheza kwa wakirudi si nitakukolu.
Sawa shoga yangu, nitakuja. Saa nyingine.
Ah, sawa mwaya.
Haya.
Msalimie dada yako basi.
Haya.
Wewe naye huu mguu unaenda wapi tena saa hizi?
Nenda huko Mambele shoga yangu.
Mbona una yaani hapo unaona huu mguu ni kama kuja kwako. Na wewe tena kuja unaenda wapi wewe tena?
Hapo naenda sokoni kuna vitu vya jioni.
Na simu hata uwahi nyumbani, yaani kila muda yani upo hewani tu.
Shoga yangu, yani huu ndio uhakika. Hakuna mwingine.
Kwa kweli naona. Sasa ujue nini shoga yangu?
Ongea shoga yangu, niambie.
Sasa mimi hapa nilikuwa na ubuyu mwenzio. Sijui utaupokeaje sasa.
Niambie shoga yangu, maana mimi mwenzao ubuyu na unanijua.
Na wewe unapopenda maokoto.
Vipi hiyo? Wewe sema shoga yangu, maana nina haraka hapa na sokoni.
Sasa sikia, sijui kama kwenye simu yako na salio.
Ndiyo nasali.
Hebu nisaidie hapa mara moja nipigie. Sasa kabla sijampigia, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie shoga yangu.
Tuongelee hapa au tuende nyumbani?
Tuongelee hapa hapa tu panatosha.
Ulivyo na haraka hivyo wewe.
Yaani nawahi huko kuna vitu vya muhimu huko nawahi.
Sasa sikia. Yule kakaangu nimekwambia yupo mjini, anataka mchumba. Sasa mimi nikaona ya nini tena nipeleke tena wengine na wakati kuna udugu wangu.
Shoga yangu, kwa hilo nimekubali kwa sababu mimi niko single. Taolea tu na kakaako tu.
Sasa usiende ukamfanyia yale yako yale tena.
Hapana, sasa hivi nimebadilika mtu.
Kinachotakiwa sasa ukaniheshimu sasa mimi kule. Maana mimi nimemwambia yani upo vizuri kabisa unayo mambo.
Sawa, namba yake nitampigia tuongee.
Hebu ngoja kwanza mimi nimpigie.
Sawa.
Salio la kutosha kupiga simu hii. Kukopa salio, piga *149*44# alama ya reli.
Ndugu yangu, yaani hapatikani.
Ah, kwanza hapa salio. Jaza tu namba yako mpigie.
Hapatikani na salio pia sina. Sasa sikia, kwa hiyo mimi nikupatie namba.
Mhm.
Nikishampatia namba wewe utaongea naye utamwambia ni kaka yangu. Hem, leta hapa nikuandikie.
Haya.
0767448176. Kwa hiyo hapa ndo eneo lake ndugu yangu. Basi usimfelishe wewe naye.
Haya, shoga, sitakufelisha kwa hilo.
Usijali, kwa hiyo utamtafuta eh?
Haya.
Mtaongea nyewe wenyewe, basi mimi mtaniambia mlichoongea. Unajua tena udugu wangu.
Haya, ndugu wangu.
Sasa unajua nini, kakaangu ana hela mwanangu. Sasa kwa ukiwa unazipata sasa hapa zile si unanisahau mimi.
Sawa.
Wewe unanikumbuka, unajua kakaangu naye anapopenda kutoa hela hata nikumbuka ndugu yako. Kwa hiyo unanitolea na mimi.
Haya, sawa.
Usije ukanisahau.
Haya.
Basi sawa, baadaye sasa.
Haya, shoga. Mkumbuka kaka, subiri nimpigie.
Amkosa. Sio kosa langu, kosa lako wewe. Shangwe vigelegele. Wewe hapo kwenda vitu
Mbona hii namba ngeni? Samahani, sijakujua wewe ni nani, mbona namba ngeni?
Unaongea na Rehema
Ah, Rehema wa wapi?
wa Buguruni.
Ah, huku ni maeneo ya dadangu aliko bwana.
Dada yako anaitwa nani?
Dadangu mimi anaitwa Regina, unaweza labda uko unamfahamu.
Ah, Rejea ni shoga yangu ndo alimpatia namba yako.
Ah, kumbe ndio wewe.
Ndiyo.
Ah, kwa sababu hapa muda ambao tukutane huko.